Kwa ubora yenye hadhi ya namba 5 Afrika. Matola ni kocha mkuu tangu mwezi wa 6, sio wa 7. Viongozi mna kazi gani hapo?
Pengine yeye ndo kirusi ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Aondoke.
Matola.
Matola aondoke. Yaani benchi la ufundi likiwa linakuja lije lote, likiondoka liondoke. Mbona Yanga hawana caretaker na wakifukuzwa wanafukuza wote? Kwani vipi babu, unapiga chini watu wamezingua. Matola sikashafungwa na Azam. Si mlikuwa mnaona aibu kumfukuza hivi hivi, sababu huyu hapo.
Walikuwa wanaona aibu kumfukuza.
Walikuwa wanaona aibu.
Mechi ya kwanza ndo anafungwa tangu awe kocha mkuu.
Aondoke sasa. Kwani hajawahi kupewa timu Matola? Ndio mara ya kwanza Matola anafungwa na akiwa na timu. Aondoke. Yaani mimi Matola, ngoja nikwambie ukweli tu. Mimi simuelewi.
Umuelewe nini anafundisha.
Kwa sababu ukiangalia timu inavyocheza ikiwa katika mikono yake, wachezaji wanajituma sana. Wakija makocha wa kigeni, wachezaji wanacheza kikawaida.
Pengine hawamsikilizi Matola.
Sasa ina maana Matola sasa kwa haiwezekani kocha mkuu aje awe chini ya Matola.
Si kocha mkuu anakuwa hawamsikilizi kwa sababu yeye ni msaidizi.
Ni jambo ambalo au kocha mkuu atoke huko wapi, labda atoke Uarabuni huko Algeria, atoke labda Misri, atoke South Africa aje amsikize Matola, haiwezekani. Kwa sasa utana Matola anapandikiza mbinu zake na mbinu zake, timu inacheza ieleweki. Matola aondoke, na kama anashindwa kuondoka, kiongozi anayemprotect aondoke yeye, abaki Matola.
Dirisha dogo la usajili hili hapa. Nani aondoke ndani ya wekundu wa Msimbazi ili Simba ya miaka 4 iliyopita irejee katika ubora wake?
Mangungu.
Ndio aondoke. Umemchagua wenyewe.
Kabisa. Hata kama ni ngumu, lakini ifikie moment ajitathmini, aache timu, kwa sababu lawama zote kila siku yeye hachoki. Yaani kweli Mangungu walisema pale kwamba kiongozi wa Simba alipwi. Hivi kweli Mangungu, lawama zote hizi unajitolea, unavumilia kweli?
Timu aachi.
Lawama zote hizi kwa kujitolea, si viongozi amlipwi nyie jamani, mlituambie. Sasa kujitolea tu jamaa, unakubali lawama zote hizi, utukanwe, unaambiwa wewe sijui ni nini, unahujumu timu. Kwa nini unavumilia yote wakati haulipi? Ondoka zako.